Glorious Talk.
Hello, hello, hello. Nakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine tulivu kabisa ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya kujifunza mengi sana kutoka kwake. Siku ya leo, Next Level Mentality, familia hii inakupenda na tunafurahi sana kuwa pamoja nawe wakati huu. Glorious Talk ndio kipindi kilichoko hewani na ndani ya nyumba tuna mgeni. Siku zote watu ishiwi surprise. Tunaye pastor kwa mara nyingine tena ndani ya mjengo, Pastor Hoja.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Shalom.
Shalom.
Habari ya wewe?
Nzuri sana.
Karibu sana. Tunafurahi sana kuwa pamoja nawe siku ya leo tena.
Nashukuru sana. Asante sana kwa kweli.
Yeah.
Yeah.
Kuna watu wanakutazama kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio.
Naomba tu nisaidie kuwajulisha kuwa wewe ni nani, uko wapi, unafanya nini, ili tuendelee na ratiba iliyoko mbele yetu.
Ah, okay. Okay, mi naitwa Hoja Madaha Jacob na ni mchungaji, nachunga kanisa linaitwa Believers Community au unaweza ukaita Believers Community Church.
Yes. Mm. Mm. Okay. Okay.
Tuko Makumbusho, tunaabudu pale ukumbi wa Green Acres.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow.
Kwa hiyo tuko hapa.
That's good.
Yeah.
Nimefurahi sana kuwa pamoja nawe tena siku ya leo.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Heshima kubwa sana.
Hakika.
Amen.
Amen. Leo tutajadili juu ya malezi.
Yes.
Ya, lakini tutaangalia perspective ya Biblia.
Yeah.
Msingi tunaotoa ni kwenye Biblia.
Kabisa.
Malezi yafanyikeje? Malezi yaende kwa namna gani?
Yeah.
Yes, ambayo pia naamini yule anayetusikiliza atapata kitu cha ku.
Kabisa.
Kabla hujaenda mbali sana, naomba tumshukuru Mungu.
Naam. Yeah.
Jehova Nisi, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa wasaa huu ambao umetupa tujifunze kutoka kwako. Neema yako, Roho wako Mtakatifu awe kiongozi. Tuseme kile ambacho umekusudia kizungumzwe, kiwafikie watu wako. Bariki anayesikiliza, mfunulie e Bwana yale ambayo natamani yaelewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini kwamba wewe ni Mungu unayesikia na kufanya. In the name of our Lord Jesus Christ, amen.
Amen.
Amen. Karibu sana Pastor.
Asante sana.
Naam.
Na nashukuru sana kwa nafasi hii.
Naam.
Kama ulivyosema, leo tutajaribu kuangalia malezi.
Mm.
Malezi kwa namna ambavyo of course malezi ni wide idea ambayo ulimwengu una changamoto yake sasa hivi, especially kwa sasa hivi katika generation ambayo tunaishi imegubikwa na teknolojia.
Mm. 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 Mm.
Kuna namna nyingi ya mitazamo, lakini siku zote Biblia imekunja yote hayo ikaweka katika neno la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
So Biblia imezungumza kuhusu malezi, na kama jamii za waamini lazima tuiangalie malezi katika mtazamo unaokubalika.
Mm. Oh yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo leo tuanzie hapa katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10.
Mm.
Korinto wa kwanza sura ya 10.
Korinto wa kwanza sura ya 10.
Yeah, tutasoma tu mistari kama 6 alafu tutaendelea.
Mm. Mm.
Anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu wote chini ya wingu
Mm. Mm.
wote wakapita kati ya bahari.
Mm.
Kwa anaelezea jana ile safari ya wao kutoka Misri kwenda Kanani.
Mm.
Anasema wote walipita katika nini? Wingu. Kwa hiyo wingu ni figa au lugha ya picha kuelezea yani kwamba walikuwa katika kitu kimoja.
Mm. Mm.
Umenielewa eh? Walikuwa katika atmosfia moja.
Mm.
Wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa. Kwa ubatizo maana yake kwamba walikuwa chini ya fundisho la Musa.
Okay.
Wakapita katika bahari, wakabatizwa wawe wa Musa, katika wingu na katika bahari.
Mm.
Kwa hiyo anazungumza mstari wa 3, wote wakala chakula kile kile cha roho. Kwa hiyo nini walikuwa wanafanya katika fundisho la Musa?
Mm. Mm.
Walikuwa wanakula chakula cha roho. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho na uliowafuata.
Mm.
Na mwamba ule ulikuwa ni nini?
Mm.
Ni Kristo. Kwa hiyo Musa jangwani, au Musa safari ya kutokuvuka bahari ya Sham kuingia jangwani mpaka kuelekea Kanani, ilikuwa ni anawafundisha habari za Kristo.
Mm. Mm.
Kwa anasema ule mwamba ulikuwa ni nani? Ni Kristo.
Kristo. Okay.
Angalia mstari wa 5. Lakini wengi sana katika hao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Mm. Mm.
Sasa angalia mstari wa 6, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu.
Kwetu.
Of course yalitokea kwetu?
Oh yeah. Mm.
Hapana, yalitokea kwao.
Mm. Mm. Kwao, yeah.
Kwao yalikuwa literally.
Mm.
Yalikuwa literally, kwa maana kwa jinsi ya mwili yalitokea.
Mm.
Kweli walivuka bahari ya Shamu, kweli walikuwa jangwani, kweli walikula chakula, kweli walipata maji, kwa maana Musa alipiga mwamba wakapata maji.
Mm. Mm.
It is literal, it is literal ilitokea.
Mm.
Lakini anasema kwetu sisi ni nini? Yalikuwa ni mifano.
Oh yeah.
Mstari wa 6 anasema kwamba basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusio watu wa kutamani mabaya.
Mm.
So what is the learning tunapoenda kwenye vitabu vya Musa kuhusu habari ya wana wa Israeli kutoka kuwa jangwani?
Mm. Mm.
Tunapata nini? Learning, tusio watu wa kutamani mabaya. Maana yake kwamba as Christian tunapoenda kujifunza kule, we draw examples.
Okay. Mm. Mm.
Examples za namna ambavyo tunaweza tukamudu hisia zetu, tamaa zetu, katika namna ambavyo kama tunavyoweza tukaishi watu wa rohoni.
Okay. Okay. Mm.
So Musa anatuambia kwamba Paul anatuambia kwamba tusio watu wa kutamani mabaya.
Mm.
Yalikuwa ni mifano.
Mm. Mm.
We go there and we draw examples katika kuguide tamaa zetu.
Mm. Yes.
Anasema kama wale nao walivyotamani. Kwa hiyo wale walitamani, lakini tamaa yao ilikuwa mbaya kwa sababu waliishia kutenda mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna tamaa ambayo ni nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm. Mm.
Kwa hiyo anasema
Wala msiwe, yes. Mm-hmm. Kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya.
kusudi wa kutamani kama na wao walivyotamani. Angalia mstari wa 11 ambao ndio lengo kabisa.
Yes. Mstari wa 11. Okay. Mstari wa 11 inasema hivi. God, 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 God. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano.
Kwa jinsi ya listen, kwa jinsi yalitokea kama mifano.
Mifano. Okay. All right. Yakaandikwa.
Listen, kwa hiyo ilitokea kama mifano yakaandikwa.
Mm. Mm.
Hiyo mifano iliandikwa.
Yes. Ili kutuonya sisi
Ili kutuonya sisi
tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
ya zamani. Kutuonya sisi. Timotheo wa pili sura ya 3 ule mstari wa 16.
Mm.
Anasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao.
Lafaa kwa mafundisho ya. Mm.
So namna gani tunapoenda kwenye Old Testament, kutoka kwenye Mwanzo mpaka Malaki, we draw examples, we draw learning.
Mm. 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 Mm.
Ile learning ni kwa ajili ya kutuonya sisi
Mm.
kutuonya sisi makosa yetu, ambayo pia ni pamoja na kujifunza jinsi ambavyo tunaweza tukaguide tamaa zetu.
Mm. Mm. Oh yes.
So neno la Mungu au Biblia ni kitabu kuhusu Kristo, lakini katika hicho kitabu kuhusu Kristo ambao ni wokovu, lakini huo huo wokovu ni kuhusu pia spiritual growth ambao ni ukuaji wa kiroho.
Mm. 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 Mm.
Kama ni ukuaji wa kiroho, ndani yake sasa tunajifunza na learning zingine za kutotamani mabaya, ya kuguide tamaa zetu katika either katika familia, kwa sababu ukisoma vizuri kitabu cha Kutoka utakuta jinsi ambavyo Mungu aliwapa maelekezo ya jinsi watakavyoishi kama ndugu, waliishi katika mifumo ya familia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo malezi au tunasema kwamba doctrine ya Musa au fundisho la Musa lilikuwa linaanza kutendewa kazi katika level za familia.
Mm. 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 Mm.
That was a very very powerful and important thing kwa ajili ya Musa ili fundisho lake liweze kueleweka.
Mm. Yes, yes.
Kwa hiyo alikuwa anafanya zaidi katika mfumo wa familia.
Mm.
Kwa hiyo familia zilihakikisha zina esteem fundisho lake kutokea nyumbani, by which ambayo tunaita ni malezi.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Changamoto ni kwamba walikuwa wanachanganya tamaa mbaya na kila ambacho Musa alikuwa anawafundisha, ambacho kitu ambacho hakikuwa sawa.
Mm. Mm.
Sasa angalia nini, kwa sababu hawa, tuangalie kitu kimoja.
Mm.
Hebu angalia kitabu cha Mithali, tuanzie hapo kwenye Mithali sura ya 22.
Mm-hmm. All right. Okay.
Mithali sura ya 22 mstari wa 6.
Mstari sawa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Sasa angalia, huyu ni Suleiman.
Mm.
Sulemani ni mwanafunzi wa kutoka vitabu vya Musa.
Okay.
He is a student of Moses.
Mm.
Alijifunza haya mambo wapi? Kutoka kwa Musa.
Mm.
Okay, tusiende mbali, kutoka kwa Daudi babake.
Mm.
Daudi alijifunza wapi? Kutoka kwa Musa.
Mm.
Kwa hiyo maana yake huko hiyo mlee mtoto katika njia impasayo aliitoa wapi? Atakuwa alitoa kwa Musa.
Mm. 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 Mm.
Ambapo Musa mpo ametuambia huko kwa Musa mambo haya yalitokea kwao kwa mifano ili sisi tujifunze.
Kwa mifano, yes, yes, yes.
Umenielewa?
Mm.
Na aliandikwa ili tangu, anasema tangu miisho ya zamani, lakini lengo lake lilikuwa ni kutupatia learning.
Mm. Mm.
Learning. Kwa hiyo tunapoenda kujifunza kwa mfano somo kuhusu malezi, we are not talking other things like something other thing isipokuwa neno la Mungu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo malezi is a doctrine of Christ.
Okay.
Malezi ni fundisho la Kristo. Fundisho la Kristo ni pamoja na malezi.
Okay. Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo Suleiman anaposema mlee mtoto wako katika njia impasayo, anawaambia wa nani?
Mm. Mm. Mm.
Waamini.
Mm.
Waamini ambao wamejifunza fundisho la Kristo.
Mm.
Maana yake fundisho la Kristo ni pamoja na kumfundisha mtoto au kumlea mtoto
Mm. Mm.
katika njia impasayo ili atakapokuwa mzee asiache.
Mm. Asiache. Okay.
Sasa angalia hapa, kwa sababu tumeanza hapo.
Mhm.
Sasa tuje kwenye Agano Jipya ambalo wameweka ufafanuzi mzuri kuhusiana na malezi.
Mm.
Paul amejikita vizuri zaidi alipokuwa anawaandikia Waefeso.
Mm.
Angalia Waefeso sura 6.
Waefeso 6.
Tuanzie mstari wa kwanza, tusome ile mistari minne ya kwanza.
Waefeso sura ya 6.
Waefeso sura 6.
Mistari minne ya kwanza nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Yeah. Oh, anasema Paul, enyi wa nani?
Watoto watiini wazazi wenu katika Bwana.
Wafanyeje? Katika Bwana. Kwa hiyo huu utii ni katika nini?
Katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Kwa hiyo kuna haki ya utii ambayo sio haki ya Bwana.
Yeah.
Umenielewa vizuri? Kuna haki ya utii ambayo sio haki ya nani?
Haki ya Bwana, yes.
Na haki ya Bwana ni kwamba watoto wawatii wazazi katika Bwana.
Wow, katika Bwana.
Katika Bwana maana yake nini? In the same doctrine. Bwana maana yake is the same doctrine that you have learned.
Yes. Mm. Mm.
Paul, kumbuka, anasema haya maelekezo baada ya kuwa ameufundisha Waefeso sura ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm. Mm.
Ya nne anaanza kutoa maelekezo mpaka ya sita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sita anatoa maelekezo juu ya familia.
Mm.
Anasema enyi watoto watiini wa nini?
Wazazi wenu katika Bwana.
Angalia kama mstari wa pili.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Oh, anasema amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye nini?
Yenye ahadi.
Anatoa wapi hiyo amri?
Uh-huh.
Anatoa kwa Musa.
Sawa.
Nani aliyeandika kwa habari ya mheshimu baba yako na mama yako ili upate heri ya miaka mingi duniani?
Na mama yako. Yes. Mm, mm, mm.
Nani? Musa.
Musa.
Alikuwa anafundisha nini Musa? Alikuwa anafundisha the doctrine of Christ, fundisho la Kristo.
Mm, mm, mm.
Umenielewa? Kwa hiyo angalia mstari wa tatu.
Mstari wa tatu nasema, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Ukae siku nyingi katika
Katika dunia. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
So mstari wa pili mpaka wa tatu anazungumza ile Kutoka 20, ule mstari wa 12 anazungumza, anaelezea jinsi ambavyo Musa alikuwa anafundisha hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anafundisha nini?
Mm.
The doctrine of Christ. Sasa angalia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Angalia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtumishi, watoto si tu kwamba wameamriwa kuwatii baba au mama, yani wameamriwa kuwatii wazazi.
Mm. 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 Wazazi.
Neno wazazi pale ni wingi, mama, baba.
Okay. Baba, yes.
Kwenye asilimia kubwa ya familia tunazotoka tunamtii baba, tunatarajia kumtii baba, mama tumzoee.
Mm. Kumtii baba ya mara nyingi.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo bali ni wazazi wote.
Mm.
Kibiblia si afya kumtii mzazi mmoja.
Moja.
That is a direct instruction kwamba kibiblia si afya kwa mtoto kumtii nani?
Afya. Mzazi mmoja.
Mzazi mmoja. Kwa hiyo Biblia imesema ni wazazi kwa maana ya wingi.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna nyingi sasa za kutazama hili fungu.
Mm.
Kwa mfano fungu la kwanza ambalo tulisoma, watoto watiini wazazi wenu katika Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake anasema tuna wazazi katika Bwana, watu waliotuzaa katika Kristo.
Mm. Mm.
Tuna namna nyingi ya kulitazama hili fungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wazazi ambao katika Bwana, si ndio?
Mm.
Watu waliotuzaa katika Kristo, kwa maana wachungaji, umenielewa, nao ni wazazi.
Mm. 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 Mm.
Watu wanaokupa maelekezo ya kiroho ni wazazi.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Hata hivyo ile sura Waefeso sura ya 6 ule mstari wa kwanza haianzii mstari wa kwanza, ni wazo lililojengwa juu ya wazo jingine.
Mm. Okay. Okay.
Angalia sura ya 5 ule mstari wa 22.
Okay. 5:22 Biblia inasema hivi.
Yeah.
Oh Lord, thank you.
Enyi wake,
Enyi wake.
watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Oh. Enyi wake, hawa ni wake, watiini nani?
Waume zenu.
Waume zenu.
Yes.
Anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Wetu.
Sasa unaweza unajua neno utii pale ni neno ambalo ni subjective, kwa maana ya kwamba kwa Kiswahili linaonekana linabeba tu maana moja, lakini neno utii pale kwa Kiingereza umetumia neno submit. Umenielewa? Wametumia nini? Neno submit. Anasema wives submit yourself unto your own husband. Mke hajaambiwa asubmit kwa kila mwanaume. Anasema to your own husband.
Husband.
Ni kwa mmeo ndo na submit. Neno submit anasema as unto the Lord, lakini ambapo Kiswahili ndo kinasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Sasa anapokuja kwa Efeso sura ya 6 ule mstari wa kwanza anasema ni watoto wanawatii wazazi, si ndio? Ni watoto wanawatii nani? Wazazi.
Wazazi. Yeah.
Sasa hivyo katika nia ya Mungu, kwa mfano katika nia ya Mungu wake ni tofauti na watoto.
Okay.
Kwa hiyo Paulo hawezi akawa anajadili mstari sura ya 5 mstari wa 22 kitu kimoja akajadili kile kile, yani lazima kuwepo tofauti. Kwa neno submit kwa mke ni tofauti na neno obey, kwa sababu ni maneno tofauti sana. Kwa katika nia ya Mungu kwamba mke ni tofauti na mtoto. Kwa hiyo maana yake ni kwamba neno submit katika ule mstari wa 22 kitabu cha Efeso sura ya 5 ni neno lenye maana ya kujiweka chini ya mamlaka.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
Au kujitiisha chini ya mamlaka. Kwa hiyo mke anadaiwa kujitiisha chini ya mamlaka ya mumewe. Mke hadaiwi utii kwa mumewe.
Yes.
Kwa sababu hili neno limepelekwa kidini zaidi, kwa sababu wanaposema hey, mbona wewe humtii mmeo? Oh, no. Ni mke anadaiwa kujiweka chini ya mamlaka ya mumewe na sio utii. Na nitakueleza tofauti. Ila mtoto anadaiwa utii siku zote.
Submit. Utii, yes.
Sasa angalia, na nitakupa tofauti.
Ha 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 ha.
Kwa hiyo mke hadaiwi utii bali kujiweka chini ya mamlaka ya mumewe. Mara nyingi watu wengi wanakosea kuambia wake zao wawatii badala ya kuambia wajitishe chini ya mamlaka yao. Na kujitisha chini ya mamlaka yao, sio kumwambia mke, oh, mbona ujitishi chini ya mamlaka? No, you yourself you need it. Kwa sababu hizi instructions ziko sambamba kwamba hauhitaji kumwambia mke wako kwamba uwe chini ya mamlaka yangu. Yeye ndo anatakiwa kuona hiyo chini ya mamlaka ndo ayasubmit. Sasa angalia hapa, mimi nimetofautisha. Kujiweka chini ya mamlaka maana yake mke anasema, maana yake ni kwamba nitakufuata, I will follow you, nitakusikiliza when you are talking, si ndio? Lakini sitafuata kila kitu unachokisema.
Okay.
Ndio kujitisha chini ya mamlaka. Nitakufuata, nitakusikiliza, lakini sitafanya kila kitu unachokifanyaje?
Unachoki.
Unachokisema. Utii maana yake ni kwamba, kutii maana yake nitakusikiliza, nitakufuata, nitafanya kila kitu.
Na nitafanya kila kitu. Yes.
Ndio mtoto anafanya hivyo. So there is a big difference between a kid and a wife. A wife ought to submit. A kid ought to obey. Obey means I will follow, I will listen, and I will do whatever you say, whether long or bad. I mean, whether long or good, I will have to do.
Okay.
Mke anasubmit, nitakufuata, nitakusikiliza, sitaongea wakati unaongea, nitakusikiliza.
Lakini sita.
Lakini kwenye conclusion ya decision, I will not do everything that you say.
Everything. Yes, yes. Okay, okay.
Umenielewa vizuri? Huo ndio utii ambao kwenye jamii nyingi za Kikristo wanatumia.
Submissive.
Sasa Kristo kwangu ni tofauti kidogo. Anasema kwamba kwa sababu anasema hapa, anasema kwamba kama Kristo, mstari wa 22, kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22, anasema kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kama kumtii Bwana wetu. Sasa unajua sisi kama waamini tunamtii nani? Bwana wetu.
Bwana.
Kristo kwangu alichokisema ninakifanya.
Kristo tu si kwangu ni Bwana. Umenielewa? Kwangu ni Mwokozi.
Okay.
Umenielewa vizuri? Kuna mahusiano ya aina mbili kwa waamini na Yesu. Yeye kwetu ni kichwa cha kanisa. Anaitwa ni kichwa cha kanisa, si ndio? Lakini huyo huyo ni Bwana, maana yake ni Mwokozi. Umenielewa? Ni Mwokozi, aliniokoa, ananitunza. Tunaposema Yesu ni Bwana, maana yake ameniokoa, ananitunza, ananinawirisha. Umenielewa vizuri? Huyo si kichwa. Huyo ni kichwa kwangu. Hivyo kichwa ni yule anayetunza, anaye provide, ni ulinzi wangu. Ni hiyo ni kichwa. Kusema kwamba the father is the head of the family, maana yake ni mtunzaji, is a guide. Umenielewa? Is a provider. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni ulinzi, ni ngome. Anatoa akili njema na mawazo, ananawilisha mawazo yangu na anatoa akili njema katika familia. Kwa nini nasema haya yote? Nasema haya yote kwa sababu tunazungumza issue ya malezi. Na baadaye utakuja uone ni kitu ambacho nakilenga kukisema. Na ni kitu cha muhimu sana. Na tutajiuliza maswali katika haya kwamba namna gani tunaweza tukamudu kama familia za kiamini, za waamini kuweza kudumisha malezi yetu katika neno la Mungu. Kwa hiyo katika hali hiyo sasa, mme ni kichwa lakini si Bwana kwenye Biblia. A man at home is the head, not the Lord.
Okay.
If you say he is the Lord, maana yake unahitaji kufanya kila kitu anachokwambia hata kama ni kibaya, kwa sababu ni mwanadamu. Yesu kwetu ni Bwana kwa sababu anachotuambia tumemwamini kuwa ni haki na ni kweli.
Okay.
Tunafanya kila kitu alichokisema.
Okay. Okay.
But a man, he is not the Lord at home. He is the head, a provider, a guider. Umenielewa? He's there just to bring direction, or, I mean leadership. Umenielewa? He's a leader at home. Kwa hiyo waamini wakielewa hiyo tofauti inakuwa tunapunguza idadi kubwa ya abuses katika nyumba zetu.
Okay. Yes, yes, yes.
Kwa hiyo katika Agano Jipya hakuna mahali utakuta mume wamesema mume ni bwana kwa mkewe.
Mm-mm.
Kama ni mbaya sana kwa sababu hii iko kwenye jamii nyingi za waamini. Mtu anaoa anakuwa ni bwana wa mkewe. Kumbe ni anatakiwa kuwa kichwa kwa mkewe.
Yeah.
Kwa nini unasema mtumishi huo unasema, lakini this is the word of God. Tuna discuss neno la Mungu. Neno la Mungu li wazi. Neno la Mungu is not bias whether kwa waliooa au hawajaoa. Neno la Mungu is not bias. Neno la Mungu is plain. Neno la Mungu is for all men. Umenielewa? This man is talking, huyu mtu anayeandika habari za ndoa hata hakuwahi kuwa na mke. Umenielewa? Hakuwahi hata kuwa na mke. Msimamizi wa kanisa analomwandikia hakuwa ameoa. Timotheo. Alikuwa mwangalizi. So it means kwamba neno la Mungu is not bias. Kwanza huo umeoa au hujaoa, lina instruction kwa watu waliooa, lina instruction kwa watu wasiooa. That is clear. That is the word of God. Sasa anasema kwamba mke au mume anapooa kwa mke, maana yake yule mume hawi bwana kwa mke wake. Ni neno la Kiswahili sana lenye maana ya lililobeba maana ya abuse nyuma yake, kwa sababu bwana anaweza, kama bwana anakuwa mwanadamu, maana yake huyo bwana tu tuna uhakika ni Yesu.
Okay.
Kwa hiyo kama sio Yesu, maana yake huyo hatuna uhakika kwamba kuna siku anaweza akasema kibaya, afu ukasema ni kwa sababu Bwana amesema mimi nitatii.
Everything.
That is not okay. Kwa hiyo kama hiyo point imekaa vizuri, tunaweza tukaendelea.
Okay.
Kwa hiyo Kristo anabaki kuwa Bwana wetu siku zote, iwe katika ndoa, kabla ya ndoa au baada ya ndoa.
Baada ya ndoa.
Kabla ya ndoa, katika ndoa na baada ya nini?
Baada ya ndoa.
Baada ya ndoa. Anabaki kuwa Bwana wetu. Umenielewa?
Hiyo baada ya ndoa hebu iweke sawa.
Kwamba Kristo anabaki kwetu kuwa Bwana siku zote, kabla ya ndoa, katika ndoa na baada ya ndoa.
Bwana. Before after, yeah.
Manake leo mtu anaweza kuwa kwenye ndoa, kesho akasema mimi sitaki ndoa, akadivorce. Yesu ataendelea kuwa Bwana wake. Umenielewa vizuri? That's all. Kwa hiyo linapokuja swala la mtoto, mtoto ameambiwa kutii na sio kuwa chini ya mamlaka. Mtoto, ndio maana Biblia inasema mlee mtoto Timotheo nanili Suleiman anasema mlee mtoto katika njia impasayo.
Njia impasayo.
Ni responsibility ya mzazi kumlea mtoto. Wanaachiaga watu wengine. No, it's your responsibility. God has trusted you kumlea huyo mtoto katika njia impasayo, atakapokuwa mzee afanyeje?
Responsibility. Asiache.
Asiache. Kwa hiyo mtoto anapokuwa chini ya baba hana option, anafuata kila ambacho baba anamwambia na ni katika Bwana.
Okay. Baba anamwambia. Okay.
Maana yake kwamba chochote ambacho kiko cha Bwana unaingiza ubaya kwa mtoto.
Outside.
Umenielewa vizuri? Kutii ni zaidi ya kuwa chini ya mamlaka.
Okay.
Kutii ni zaidi ya kuwa chini ya mamlaka.
Kwa chini ya mamlaka, okay.
Umenielewa? Ni kufanya anachokisema mtu mwingine. Yeah, that is. Kwa hiyo mume anatakiwa sasa kumpenda mkewe na mkewe anatakiwa kusubmit au kujiweka chini ya mamlaka ya mumewe. Responsibility ya mwanaume ni kumpenda mkewe. Kumpenda manake I will provide. I will be there when everybody is not there. I will provide chochote ambacho kinahisi hakinapungua. That is the responsibility of a man. Kwa hiyo kuna kiwango cha uhusiano baina ya mtoto na baba lazima kiwepo. Kiwango ambacho si tu kwamba unajitisha chini ya mamlaka, bali unakuwa mtiifu wa maelekezo yanayoletwa.
Okay.
Kwa wanaposema enyi watoto watiini nani? Wazazi wenu katika Bwana.
Wazazi wenu, yes.
Maana hii ni nini?
Ndio haki.
Ndiyo haki. Maana hii ndiyo haki. Kwa hiyo haumtreat mkeo namna unavyomtreat mtoto wako.
Yeah.
Kwa sababu come on, kwenye jamii nyingi ambazo zinatuzunguka, ukikuta kwenye familia there is no difference between a child and a wife. Yaani namna baba anavyomtreat mtoto ni tofauti, yani hauwezi ukaona tofauti na mtoto. Kwa hiyo we treat the same way. Kwa hiyo mtoto anatakiwa kuobey mkeo, anatakiwa kusubmit na kusubmit kwamba atakusikiliza unapotoa maelekezo ya familia, atakusikiliza, atakufuata, atakuwa upande wako. That is the response. But again, kwenye fact ambazo sio za kweli atasema no.
Yeah.
Maana yake ana uhuru wa kusema nini? Ana uhuru wa kusema, na the reason why anasema no ni kwa sababu mke ni mtu mzima, ana utashi, anaweza kureason.
No. Si mtoto tena.
Sasa asilimia kubwa ya familia za Kiafrika na especially kwenye mfumo ambao ni dume zinagandamiza mawazo au fikra namna ya kureason kwa wanawake wengi katika familia. So mwanamke anakuwepo pale, anakuwa, lakini si katika neno la Mungu. Baya zaidi ni katika jamii za waamini inatokea hii. Anasema, oh, naongea alafu umenielewa? Okay, that is a reaction. But again, anapotoa hoja, kwa nini? It is a question for you. Kwa nini amehoji hiki? Yawezekana sio nime provide mfano ambao sio sahihi, kitu ambacho sio sahihi. Let us sit down and talk.
Okay.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo haumtreat mkeo kama unavyomtreat mtoto wako.
Treat mtoto, yes.
Mkeo si mtoto wako. Mkeo ni mkeo. Mkeo ni mwenza wako. You get? Mkeo ni nani? Ni mwenza wako.
Mwenza.
Kwa hiyo kuna namna utahusiana na mkeo ambapo kwa namna ambayo hairuhusiwi kuhusiana na mtoto wako. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuna level ya mahusiano ambayo utahusiana na mkeo na haitaruhusiwa kuhusiana na nani?
Na mtoto.
Na nazungumza na wa baba na kama mchungaji na baba wengi katika jamii za waamini kwamba okay, this level, this difference might be known in our homes. It might be the way to engage our homes. Hivyo submission sio utii, na submission maana yake nitakusikiliza, nitakutanguliza wewe, sitaongea wakati unaongea, nitakusikiliza sauti yako. I will be there to hear your voice. Umenielewa? I will not talk when you are talking. I will have to listen diligently. But when it comes to decision, I will say no to other decision because they are not of God.
Not everything.
Yeah, not everything that I will say kwamba ni ya kwangu katika Bwana.
Okay. Katika Bwana.
Kwa hiyo tukisoma hiyo, maana yake ni kwamba ule mstari wa 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nasema mstari wa 2, waheshimu baba yako na mama yako Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Mm. Katika dunia. Mm.
Kwa mstari wa tatu una maana watu wengi wanafikiri huyu unatii wazazi wako umelaaniwa. Nafikiri tu tunawatangulia sana watoto katika hilo eneo kwa kutanguliza laana. Biblia haisemi hivyo.
Mm.
Inaposema kwamba upate heri ya kuwa na miaka mingi katika dunia, ina maana ya kwamba usipomfundisha mtoto heshima au kuheshimu watu wengine, maana yake atapata wakati mgumu pindi wewe utakapokuwa haupo kuhusiana na watu wengine.
Mm. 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 Mm.
So maana yake kwamba as a father or as a mother at family, you ought to provide an example, a godly example by which huo urithi utakuwa ukuwepo wewe hata utakapokuwepo ataurithi yeye.
Mm. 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 Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Ni neno la Mungu, kumbuka, ndio linalodumu milele. Ni neno la Mungu. Kwa hiyo kama mtoto asipofundishwa kukua katika maonyo ya Bwana, atakuwa akiwa mtu mzima atakuwa anafanya kinyume na ya hayo.
Mm. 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 Mm.
Mtoto mdogo asipofundishwa kukua au kukua katika maonyo ya Bwana, atakapokuwa mtu mzima atafanya kinyume na hayo.
Na hayo. Na hii upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Yeah.
Unajua ukisoma sana kwa Kiswahili unaweza usiielewe.
Yes.
Haposema upate heri anamaanisha nini?
Heri, yeah. Yeah.
Na ukae siku nyingi katika dunia, kwa sababu ni package mbili tofauti.
Yeah, exactly.
Ya upate heri, what does it mean?
Yeah. Okay.
I love Amplified Version anyway.
Yeah. That is the now, by the way, ni translation ya kwangu naipenda sana.
So that, yeah, inasema hivi, so that it may be well with you, upate heri, ndio ya kwanza, ndio package ya kwanza.
Yeah. Well, with you. Yeah, exactly. Yeah. Yeah.
Lakini and that you may have a long life on earth.
Life.
Wow. Twende tu hata kwenye KJV wanasema it may be well with thee anyway, and thou might live long on earth.
KJV. With you. Mm-hmm.
Wow. So it may go well with you and you may enjoy long life on the earth.
With you. So manake longevity hapa it has to do something with honor. Kwamba unapomfundisha mtu a godly honor, heshima ya kiungu, kwa kuwa kwamba umeprovide a good example at home, anauona ule mfano, anauimitate na kuishi kwa watu wengine, it means kwamba mahusiano yake na jamii au na watu wanaomzunguka yatahubiri uheri kwa watu wengine, na ile ndio itakuwa longevity yake, longevity yake.
Yeah. Mm. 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 Sure. Mm. Mm. Mm.
Kwa ataishi, atakuwa, unajua mara nyingi people are dying just because they feel like desperate.
Mm. Mm.
They are out of this world.
Na inakuwa ni mateso kuishi maisha marefu yenye dhiki.
Yeah, kwa sababu ngoja nikwambie, watu tunaposema kwamba mtu usipoishi maisha marefu, maana yake ni kwamba people wana project hii kwenye material things, wanakimbilia sana, but before material things, material things are in man, yako katika mikono ya wanadamu.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu kama hana mahusiano na heshima njema kwa jamii inayomzunguka na watu wanaomzunguka, how can he ataweza kuyafurahia?
Mm. Sure.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa tunapokuja sasa swala kibiblia, malezi ni nini?
Sure. Mm-hmm.
Kwa malezi yametambulishwa na Mungu ili kumtambulisha Mungu jinsi alivyo kwa watoto kupitia wazazi.
Mm. Mm. Okay.
So malezi ni muundo wa kiungu.
Mm.
Ndio maana unaona Musa alikuwa very emphatic on this thing kwamba malezi ni mpango wa Mungu ulioundwa kumtambulisha Mungu kupitia wazazi.
Mm. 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 Okay.
So namna gani Mungu atatambulika kwa watoto?
Mm.
Ni kupitia wazazi.
Okay.
Hajasema jirani, hajasema mtu mwingine, hajasema kwenye taasisi za kulea watoto, ni kwa wazazi.
Okay. Okay. Mm. Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Umenielewa vizuri?
Yes.
Sasa angalia hapa. Kwa hiyo mimi kama mzazi ninapomuaksi Mungu kwa mtoto wangu, ninakuwa ninamtambulisha mtoto kwa Mungu.
Mm. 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 Okay. Okay.
Ninapo provide good example at home, mtoto anajifunza, kwa sababu watoto wanajifunza kwa vitendo.
Okay. Okay. Mm. Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Ninakuwa ninafanya kwa kibiolojia kweli ni mzazi, lakini kama simuaksi Mungu kwa mtoto, ninakuwa ni mzazi nisiyetimiza
Mm.
Wajibu wangu ya.
Wajibu na lengo la Mungu. Ndio maana anasema enyi watoto watiini wazazi. Ukiangalia reason, hebu tu reason perfectly.
Mm. Mm.
Kweli anaye kuwa addressed hapa ni mtoto, sio mtu mzima.
Mm.
Unajua utoto sio wewe leo hii wewe ni mtoto wa fulani, lakini hauko chini ya kusema wewe ni mtii mtoto mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Wewe huwezi kumtii mzazi.
Mm. Mm.
Sasa ulishatoka kwenye level ya kumtii mzazi.
Mm.
Wewe sasa hivi unabaki kuwa tu ni ile identification umetoka kwenye familia ya mzee Kabalo.
Mm.
But wanaoambiwa hapa ni watoto wadogo ambao hawezi hata kujua nini maana ya kumtii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo emphasis ya Paul hapa haikuwa watoto.
Mm.
Anasema watiini wazazi wenu. Nani mwenye kuonyesha huo utii ili mtoto amtii?
Mm.
Ni mzazi.
Mm. Ni mzazi kwanza basi.
Sasa mtoto wa miaka 2 3 anajua nini kuhusu Biblia?
Mm.
Mzazi ndo anatakiwa kujua, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Anatakiwa kujua.
Mm.
Kwa maneno mengine, maelekezo ninayompa mtoto yanaunda ndani yake kiasi kwamba yatamuelekeza akubali ubwana wa Yesu. Yaani ninapompa maelekezo, yale maelekezo ninayompa nyumbani yanaunda ubwana wa Yesu ndani yake.
Mm.
Kwa sababu chochote ambacho ninamwelekeza mtoto nyumbani na atakifanya, na kama hakiko katika Bwana atafanya kitu ambacho is not godly.
Mm. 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 Do it in the Lord. Mm. Yeah. And even mstari wa 4 nadhani emphasis pia ipo, sijui kama ungefika pia huko.
Yeah. Ipo, yeah. Yeah, tutafika baadaye nafikiri mstari wa 4, yeah.
Oh, okay.
Unaweza kusoma tu kama ulikuwa umeuishwa kisoma.
Inasema hivi, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Mtoto wenu ambako huko tutafika baadaye.
Okay.
Nitakuja nikuelezee kitu cha ajabu sana.
Ehe.
Kwa hiyo katika Bwana maana yake atakuwa na usemi katika namna unayomlea mtoto wako.
Mm.
Yaani utakuwa na usemi.
Mm.
Kwa hiyo unamuelekeza kitu atakachofanya ni katika Bwana.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
So we have trained our children wanapokuwa kanisani ni watu fulani.
Mm. Mm.
Kwa ndio wanachokiangalia, wanachokiona tokea nyumbani.
Sure.
Ukiwa nyumbani mzazi unakuwa ni mtu mwingine.
Mm.
Ukienda kanisani unakuwa mtumishi.
Ni mtu mwingine, identity nyingine.
Unakuwa na identity nyingine nyumbani. Kwa hiyo wanachokifanya na wao wakikua, wanapokwenda kanisani wanakuwa ni watoto wa Mungu, kwa sababu aidha mtoto babao ni shemasi au babao ni mchungaji.
Mm. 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 Mm.
Wakitoka pale wakirudi nyumbani, wao na uchungaji ni mahusiano tofauti.
Wanaweka pembeni.
Tena wanakwambia wengine kwamba mchungaji mi mtoto wa mchungaji ni kanisani, nyumbani mimi ni mtoto wa fulani. Umenielewa vizuri?
Mm.
But why? That is a bad example, by the way.
Mm.
It's not a good saying.
Mm.
Kwa hiyo mtoto ni zawadi ambayo mbingu au Mungu ameitoa kwa mtu kwa kipindi fulani tu kumlea mtoto.
Mm. Mm. Sure.
Naomba nisisitize hii.
Kwa kipindi fulani.
Mbingu au tunasema mtoto ni zawadi ambayo Mungu amempa au mbingu imempa mamlaka mzazi kumlea mtoto kwa kipindi fulani.
Okay. Mm. Okay.
Kwa kipindi fulani.
Mm.
Hivyo kulea sio kazi ya milele.
Okay.
Changamoto kubwa ya wazazi wengi, wanajaribu kuwalea watoto wao hata wakiwa na umri mkubwa.
Mm. Mkubwa.
Anasema wewe si mtoto wangu.
Mm.
Especially sisi tunatoka Usumani.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mzee mkubwa anagombana na mtoto wake akiwa na umri miaka 30, 40.
Banana. Mm. Mm.
Wewe ni mimi nilikuzaa.
Mm.
Haelewi kwamba kwa sababu huyu mtu anakuwa anakosa ufahamu kama Paulo alivyosema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10, kwa sababu wanakosa ufahamu wa Kristo, anafikiri mtoto ni mtoto tu hata anapokuwa mtu mzima.
Mm. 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 Anapokuwa mtu mzima ya.
Hata mwandishi wa Mithali amesema kwamba mlee mtoto wako katika njia impasayo ili atakapokuwa mzee asije akaiacha.
Katika njia asije akaiacha hiyo njia.
So maana yake uwezo neno mzee pale actually atakapokuwa matured, sio mzee.
Mm. Mm. Mm.
Uzee sio literally, sio neno ambalo linamaanisha sio jina ambalo linamaanisha labda uwe na mvi, no, linamaanisha atakapokuwa matured, atakapokomaa, atakapokuwa mtu mzima.
Mm. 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 Mm.
Umenielewa?
Mm.
Atakapokuwa mtu mzima ataiacha. Kwa hiyo mzazi amepewa mamlaka na kiungu kumlea mtoto tu kwa kipindi fulani.
Fulani ya.
Kikiisha kile kipindi hana mamlaka tena, kwa sababu yule mtu atakuwa anatumia utashi wake kuamua baadhi ya mambo.
Mm. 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 Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo hii ni very important kwa wazazi.
Mm.
Kama mwanadamu asipomjua Bwana hawezi kuwa mlezi anayefiti.
Mm.
Anaweza kuwa amezungukwa na watu wazuri, lakini kusudi la ulezi ni kujaza watoto waliolelewa katika Bwana.
Okay.
Tumeambiwa tuzae watoto ambao sisi tutawalea.
Mm.
Issue sio tu kulea watoto, kuzaa watoto wengi.
Mm. Issue ni ku
By the way, sisi kwetu tumezaliwa 9 kwenye tumbo moja la baba.
wow.
But
Wow. Ah.
mimi sitaki tu kutoa upendeleo kwamba kwa nini wazazi watuzaa wengi.
Mm.
That is not an issue.
Mm.
The issue kwamba mzazi unapozaa watoto wengi, are you capable to train them in the ways of the Lord?
Mm. Responsibility, yes, of teaching them.
You're teaching them, will you get that time?
Mm. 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 Mm.
Umenielewa?
Mm.
Will you get that time to teach 20 people? I mean 20 children.
Mm.
Labda 10 children.
Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
So that is the things you have to consider.
Mm.
Wakati mwingine tumepima mafanikio yetu ya katika familia kwa sababu una watoto wengi, watoto 10, watoto wangapi.
Mm. Mm. Mm.
That is the culture inavyotufundisha.
Mm.
Kwa hiyo ni kiasi gani cha ubwana nimeakisi kwa mtoto, kwa huyu mtoto ni kipimo cha mzazi sasa kuwa bora.
Mm. Mafanikio sasa, yes.
Kiasi gani nimeweza kubring godly example kwa huyu mtoto, ndio kipimo cha mafanikio ya kwamba okay, nimefanikiwa malezi yangu kwa mtoto.
Mm. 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 Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm. Mm.
That is a teaching.
Mm.
That is the teaching. Kwa wazazi wengi wanalea watoto wao ili wawe wanadamu na si kuwalea katika Bwana.
Okay.
They are training them just to be man, human being, but not that.
Mm. Mm.
Moja ya kampeni mbaya katika mataifa ya magharibi, nikwambie mtumishi wa Mungu, ni haki za binadamu katika malezi.
Mm. Mm. Okay.
Yameharibu sana.
Okay.
Kwa sababu ile ni kampeni ya watu wa mimi by the way I like watu wa magharibi.
Mm.
But ni hii kampeni yao I don't think it's biblical in some aspects, not all aspects, in some aspects.
Mm. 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 Mm.
Inapelekea kufikiri kwamba mwanadamu anaweza kutatua tatizo la mwanadamu bila Mungu katika haki za binadamu.
Yeah.
Yaani inapelekea huko kwamba mwanadamu anaweza katatua tatizo la binadamu mwingine bila Mungu.
Mm. Mm.
That is ideology is not godly.
Yeah, sure.
Na hiyo ni hatari sana.
Mm.
Watu wengi hufikiri kila ubaya ni uovu. No, si kila ubaya ni uovu.
Okay. Okay.
Umenielewa vizuri mtumishi wa Mungu?
Mm. Mm.
Isipokuwa ubaya ni kufanya jambo nje na Mungu.
Nje na wow. That's very important.
Umenielewa? Si kila ubaya ni nini?
Sio kila jambo, yeah.
Si kila jambo linalofanyika ni uovu.
Jambo ni ubaya, yes.
No, mambo mengine ni mazuri.
Mm, mm, mm.
Isipokuwa you are trying to do something nje ya Mungu.
Fanya hicho nje ya yeah.
Umenielewa? Ubaya ndio kufanya jambo nje ya nini?
Yeah.
You are trying to do.
Mm.
Kwa Adam alipokuwa katika hali ya kujiona uchi, Mungu alimuuliza, nani alikwambia huu uchi?
Mm. Mm.
It means kwamba alikuwa ana try kufanya kitu outside the knowledge of God.
Mm, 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 mm. And that's very powerful.
Huo ndio ulikuwa ubaya kwa Adam.
Mm.
Hajasema ni uovu.
Mm.
Ulikuwa ni ubaya. You are trying to do something outside me.
Mm.
Nani aliyekwambia?
Nani aliyekwambia?
Nani aliyekwambia?
Mm.
Alimuuliza ni nani aliyekwambia? Maana yake ni matokeo ya maarifa aliyoyapokea nje na Mungu.
Mm. My God, my God.
So ali project maarifa mengine ambayo hayakuwa nje na Mungu.
Mm. Mm.
Unajua in the recent world, katika ulimwengu tunaoishi, many are trying to just to innovate a lot of things.
Mm. Mm. Mm.
Na nasema kwamba mambo mengi ambayo yanakuwa innovated ambayo hayatokani na Mungu tunaita ni ubaya.
Mm.
Tunaita ubaya hata kama yana kwenye dunia na sound kuwa mazuri.
Mm.
But ndio maana we are so wise when it comes katika kuyatumia.
Mm.
Lazima tuyatumie in a godly way.
Godly way, yes.
Umenielewa? In a godly way.
Mm. Mm.
So we have some innovations like science and technology, something.
Mm.
The world now is at hand.
Mm.
Ulimwengu saizi uko katika mikono ya watu. Sasa angalia hapa.
Mm. Mm.
Adam alikuwa anajaribu sasa kuproject,
My God, I love that.
na ambayo Biblia inasema kwamba alikuwa anajaribu kutumia ujuzi wa mema na mabaya.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ujuzi wa mema na nini?
Na mabaya.
Mema na mabaya ni kitu kimoja.
Okay.
Mema ambayo ni mabaya yanaonekana kuwa ni mema, lakini mwisho wake ni ubaya.
Okay. Mema ni mabaya, yes. Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
So that is Adam alikuwa anafanya hivyo. Huo ndio ubinadamu. Humanity will lead you in that way.
Wow.
Humanity.
Mm.
Chochote ambacho tunachoweza kukifanya nje na Mungu ni katika kutuelekeza katika ubaya ambao ni matokeo ya falsafa za binadamu, ideology mbalimbali ambazo zimeundwa katika mfumo huo independent of God.
Mm. Okay.
Umenielewa vizuri?
Okay.
Na hapa sasa tunaambiwa, enyi watoto watiini wazazi wenu.
Wenu.
katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Kwa maana hiyo mtoto ameweka katika rehema za Mungu.
Mm.
Mimi na wewe tutaenda kutoa hesabu yake. Unajua, ngoja nikwambie, wazazi wengi hawaeleweki kwamba the reason kwamba umefeli katika malezi, God will ask you one day.
Yeah, you're responsible for them.
Yeah, we carry the message of God in our hands for those children.
Mm. Mm.
Tunabeba rehema za Mungu katika mikono yetu kwa ajili ya hao watoto.
Mm. Mm.
So we are responsible.
Mm.
Especially nazungumza na wazazi katika jamii za waamini.
Mm.
The reason kwamba una mtoto wa miaka 2, 5, 6, that is the message, you carry the message of God.
Mm.
Rehema za Mungu, usiombe rehema za Mungu. You have the ability to train.
You have the mercies, yes. Mm.
Biblia inasema kwamba nimwachie Mungu mtoto wangu. No, mtoto akiwa na miaka 2, 3, 4, it is your responsibility.
Mm-mm. Mm. It is your responsibility, yes.
Sema ndio maana Biblia inasema imekupa maelekezo yale kwamba it's not, haijakwambia uombe kwamba Mungu akusaidie umlee mtoto wako.
Mm. Mm-mm.
Anasema mlee mtoto wako katika njia impasayo.
It is within your hands, yeah.
It is within your, that ability is in your hand, is in every mzazi.
Mm.
Kila iko katika mkono ya kila mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo inahitaji kueleweka sana. Sasa angalia hapa.
Okay. Mm.
Kama mtoto ameambiwa kutii na kama hakuna maelekezo ya kutii, maana yake huyo mtoto yupo katika hatari.
Mm.
Kama mtoto ameambiwa, mtoto miaka 2 hawezi akajua mpaka hawezi akajua utii mpaka aone maelekezo ya nini cha kutii, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo anayebeba maelekezo ya nini cha kutii ni nani? Ni mzazi.
Mm. Yes.
Ni mzazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona hilo katika hiyo.
Yes. Wow.
Sasa ukisoma vibaya, kwa mfano, mtoto wako anahitaji kufahamu msimamo wako katika baadhi ya mambo.
Mm. Sure.
Mtoto wako anahitaji, hayo ni maelekezo.
Mm. Kwamba katika hili baba hivi.
Kwa mfano kuna mambo mengi tu leo wazazi in a Christian home tunawaambia tu ushoga ni ubaya, ushoga ni ubaya.
Mm. Mm. Mm.
You see such things.
Mm.
But umewahi kukaa chini na mtoto wako ukamwelezea the reason ushoga ni ubaya?
Mm.
Kimsingi sio ubaya tu, ni uovu.
Ni uovu, yes, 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 yes.
Ni uovu. So anahitaji kuangalia, anahitaji kuelewa your stand on this.
Mm.
Sio kumwambia tu mimi sitaki kabisa hayo. No, just have you tried? How many times umejaribu kukaa na mzazi, mtoto wako, ukakaa naye chini ukamuelezea the effect according to the Bible, ushoga ulikuwaje?
Mm. Mm.
Nini Mungu kwa nini amefanya hivi? Kwa nini hivi vitu ni uovu? Kwa nini leo hivi vinakuwa project? Kwa nini vinapingana na Biblia?
Mm.
Have you tried kukaa na mtoto wako ukamwelezea?
Mm.
Hivyo ndivyo kumlea mtoto.
Okay.
Training is in instructions. Na instruction is in the word of God.
Mm.
So stand yako katika neno la Mungu itamsaidia mtoto wako kucopy your example na akaiishi baadaye.
Wow.
That is powerful.
Wow.
That is powerful.
Wow.
Kwa hiyo mtoto wako anahitaji kujua baadhi ya misimamo yako, your stand katika baadhi ya mambo.
Mm.
Wazazi wengi hufikiri zawadi kubwa wanayoweza kumpa mtoto ni kumpeleka shule nzuri.
Na huko ndiko tumepoteza.
Lakini zawadi nzuri unayoweza kumpa mtoto ni kumfanya awe mlezi au mzazi mzuri baadaye.
Mm. Bora baadaye, yes. Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa mfano, nitapenda mtoto wangu anapojifunza shuleni kuhusu evolution, nikae naye chini nilizoni naye.
Mm. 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 Mm.
Do you believe kwamba evolution is reality?
Mm.
Unaweza ukakaa naye chini ukamfundisha, uka reason naye kuhusu evolution anayofundishwa darasani?
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu wanakuwa hao ndio tunazao tunakuza baadaye wanasayansi ambao ni watu ambao wenye misimamo ni atheist, how they don't believe on God.
Mm. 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 Mm.
Umenielewa? But they didn't get time since in their childhood kwamba wazazi wangeweza kupata muda wa kukaa nao chini na kuwaelekeza kuhusu hichi mnachokisoma, that is mipaka yake iko ABC.
Mm.
Ni elimu fulani inaweza kukusaidia mpaka hapa, but when it comes to faith, this is the end.
Mm. Okay.
Hii ni mipaka yake. Ni muhimu sana.
Mm. Mm.
Kwa wazazi wengi hawakai na kureason. Hiyo ni moja kati ya malezi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu,
Naam. As we are winding up sasa, naona muda unatukimbia kweli.
niseme kitu cha mwisho na kitakuwa cha mwisho kweli kweli kwa sababu muda wetu umetukimbia kweli kweli.
Mm. Yes.
Sasa ule mstari wa 4 tumalizie.
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Msiwafanyeje? Na ya nani?
Ni nani aliye na wajibu wa kuhakikisha mtoto asichokozwe? Hapa
Nanyi akina baba.
ni baba. Unajua katika familia nyingi za Kiafrika tuna kila tatizo linalotokea kwa mtoto tunamblame mama.
Only mama.
Tunamblame mama. But the Bible is clear. Maana yake ni nini?
Ni wajibu wa baba.
Yeah. Biblia imeliweka hilo kwa baba. Utashangaa kwa nini ni kwa baba, kwa sababu baba ana wajibu wa kuakisi mambo katika familia. He's a leader, he's a provider. He not he provide money, he provide godly example. Provision ya kwanza ya baba nyumbani ni mfano wa kiungu. Ule mfano wa kiungu. You cannot say kwamba you are a father, you are busy at home. What? Come on. You are the one. God has instructed you to come and sit down with your kids. Sometimes you need to reason out, to ask some questions. Mama ndio ana take responsibility, anatoka pale, ataangalia assignment zao na nini, baba yuko busy ana provide. That is not the provision. Provision ya pesa inakuja baadaye, baada ya kuwa umeangalia kwamba kuna kitu cha kiungu kinakuwa ndani yake.
Umehakikisha kwamba
Kinaonekana ndani. Ana reflect nini mtoto wangu?
And pale unapofeli kama baba, pale unapofeli kama baba, huu mzigo unakuwa mkubwa sana kwa mama.
Ndio. Sana.
Ndio Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha nani?
Babaye kabisa.
Babaye. Bali yule mpumbavu ni mzigo kwa nani?
Anakuja kwa mamaye.
Kwa mama.
That is simple. Ni clear.
Kwa hiyo when a dad anaposhindwa kufanya his responsibility, analeta burden kubwa sana kwa mzazi wa pili.
Kabisa. Exactly. Na niseme tu kwamba haya maneno ya msingi, of course, Biblia ina place a big burden to a father when it comes to malezi.
Malezi, yes.
Inaleta sana. Anasema msiwachokoze watoto wenu. Maana yake baba, unajua uchokozi ni kwamba okay, mtoto anaweza akakosea. Of course kwenye tukija kufanya session nyingine tutakuja tujifunze namna gani mtoto ana adapt. Saa zingine anakuambia tabia yako. Ukisema okay, kwa mfano amefanya kitu fulani ambacho wewe kimekuprovoke, maana yake amekwambia this is your habit baba.
Yes.
If you need this is how I need it.
Kuna namna, yes, hii haikutakiwa kuwepo kama ungekuwa responsible.
Yeah. Anakuambia kwamba okay, the reason maana yake ni lugha ya picha kuonyesha kwamba the reason nimefanya hivi, that is mimi natoa kwako. Kwa sababu mtoto is meant to copy, to cut copy mfano wa baba kwenye familia. Anachokiona kwa baba ndicho anachokihamisha. Kwa hiyo unapo Biblia inaposema msiwachokoze, kuchokoza maana yake ni nini? Ni mtoto amesema kitu, amefanya kitu, amekosea, and you don't want her or him to be a children or a child, kwamba amekosea basi unashindwa kuelewa kwamba mtoto lazima akosee. Unasema we, anaanza kumtwisha matusi na matukano ambayo ni unamtangulia utashi wake. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba okay, baba, kinachokuwa kinatokea kwenye familia kwamba baba akiwa anakuja watoto wote wana act kuwa watiifu wakati huo.
Wote wananyamaza. Yes.
Maana yake wana hide tabia ambayo sio ya, wana hide tabia ambayo sio ya, ambayo ni ya kwao halisi, wanavaa tabia isiyo kuwa ya kwao.
Yes.
Kwa hiyo baada ya siku nyingi, baada ya wao kuondoka katika mikono ya baba ya ulezi, wana reflect kile ambacho walikuwa na kikopi kwa baba na kwenye familia, wanakuwa ni watoto wakorofi.
Jesus. Jesus.
Kwa nini wakorofi? Kwa sababu baba, msiwachokoze watoto wenu. Biblia ilikuwa ina clear instruction kwamba akina baba wanatakiwa wasiwachokoze watoto wao.
Jesus. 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 Jesus.
Kwa hiyo ukorofi wa watu au watu kuwa provoke, unakuta ndio maana kama wewe baba ni kwenye familia, you need it, kama una issue ya anger issue, hasira, ghadhabu, it is better ukadili na hiyo anger issue kwenye neno la Mungu, kwa sababu utakachodili na neno la Mungu, hiyo anger issue itakacho reflect kwa huyo mtoto ni hilo kitu ambacho umevuna kwenye neno la Mungu. Lakini kama anger issue una reflect kwa mtoto wako, ni matter of time itakuja iwe dhahiri, atakuwa ni mtu wa ajabu sana.
Jesus.
Na ubaya zaidi ni kwamba wako hivi, mtoto anarithi. Unajua Musa alisema kwamba urithi wa watoto utakuwa ni kama maradufu. Kwa hiyo chochote ambacho mtoto anakitoa kwa baba huwa ana huluka ya kukizidisha maradufu.
Jesus.
Ndio maana unaweza ukaona tu kiasira hiki cha kawaida au hii tabia ya kawaida, mtoto atakuja kidabo, ile tabia itaonekana ya ajabu sana kwenye jamii.
Inakuwa yes.
Anakuwa burden kwenye jamii. That is the thing ambacho nafikiri the Bible is clear about. So as parents, ni neno la Mungu kabisa to instruct kuwa responsible. Na niguse neno moja hapa wakati namalizia.
Yes. Wakati unalitafuta hilo neno,
Habari ndio.
nataka tu nilete mwanga, Mr. Amplified.
Yeah, oh my God.
Let me amplify this.
Wow. Yeah.
Msiwachokoze.
Yeah.
Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu.
Yeah.
Najua wakati mwingine tunaishia tu hapo. I love the amplified version hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Fathers, do not provoke your children to anger.
Wow.
Kwenye bracket wakasema do not exasperate them to the point of resentment with demand that are trivial or unreasonable or humiliating or abusive, nor showing them favoritism or indifferences to any of them.
Ndio. Wow. Yeah. Wow. Light.
Ambapo ndio imekuwa shida sana most of the time.
Listen, mtumishi wa Mungu, the amount of abuses we have in our homes tuliyatoa kwa wazazi wetu. Leo kuna abuses watu kwenye waamini kabisa wanapiga wake zao nyumbani. That is abuses. Tulitoa wapi? Hiyo example tuliona ikiwa mtu akiwa na mtoto akiwa miaka 5, miaka 7. The father was alikuwa anampiga baba na hakuna mtu aliyekuwa na deal na hilo tatizo, akalibeba. Kwa sababu that is what we copycat. After sometimes vinakuwa vina grow. Kwa hivyo vitu vinahitaji kama baba unadili navyo kwenye neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu Suleiman amesema kwamba ni tiba ya mwili wao wote. It is ni health. Linadili na kila kitu, emotions ndani. Linatibu. Sasa ambacho nilikuwa nataka niseme hapa niunganishe ni kwamba mambo haya yanatakiwa kufanyika nyumbani.
Okay.
Utamuona mtoto kafanya jambo fulani, unaanza kumlaumu mtoto. Sio swala la kumlaumu mtoto, ni swala la kujiuliza nini kinatokea hapa.
Sure.
Biblia inatuambia sehemu ya kuanzia ni kwa baba. Baba ndiye mwenye misingi ya ulezi mtoto anayetakiwa kuwa nayo. Hii ndio sababu katika ndio maana nawaambia katika uchumba, and listen to this.
Jesus, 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 Jesus.
Hii ndio sababu kwamba katika uchumba kaka na dada wanatakiwa kukaa chini na kuulizana maswali. Ndio, kuulizana maswali. Uchumba halisi ni ule uchumba ambao umejengwa katika honesty ya neno la Mungu. Ulizaneni maswali. Kwa mfano, nimeandika baadhi ya maswali. Nini ni vizuri ukamuuliza mwenza wako mtarajiwa kwamba nini mtazamo wako kuhusu malezi?
Sure.
Nini mtazamo wako? Kama mtazamo wa mwenza wako kuhusu malezi ni mbovu, baba kwa mfano wewe ni mdada unamuuliza, muulize kuhusu mtazamo wake kuhusu malezi. Kama ni mbovu, I guarantee you, you are going to have kids that is will be miserable. Muulize, je, utataka kuwa na watoto wangapi? Muulize. Kaeni chini, ulizaneni maswali. Unataka kuwa na watoto wangapi? Je, watano, watatu, wawili, zero? Kwa sababu zero pia ni namba. Kwamba tunakubaliana tukioana sisi hatutazaa mtoto. That's fine. Sio utasa, sio laana.
Kuna ndoa fulani hivi juzi kati wao walikubaliana kufuga mbwa. So
It's fine. Kuna watu wengine wanasema sisi
hawataki stress bwana. Sisi bwana tumeamua kufuga.
Zero is a number according to mathematics. Si ndio? Zero is a number.
Yeah.
So mnakubaliana sisi hatutapata mtoto. That is sio laana wala kwa sababu watoto is something mnakubaliana kukifanya kwamba ninaweza nikakipokea nisikipokee. Umenielewa? So maswali kama yale pale yanahitaji kuwa agenda kwenye courtship. Kwenye courtship ni sahihi kabisa kwa mwenza kukubaliana kwamba hawatazaa mtoto. It's something light. Something light. Umenielewa? Ni sahihi pia wakubaliana tutakuwa na watoto watatu. Sio mkifika kwenye ndoa, baba unataka kubadilisha, nataka ndoa, migogoro inaanziaga hapo. Nitaka niongeze mtoto mwingine. Mgogoro unaanza mpaka unasoviwa na ndugu, wakati Biblia instruct hivyo.
Yeah.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo lazima tukubaliane malezi yana maana gani kama wachumba, lazima tukubaliane kwamba malezi yana maana gani kabla hatujaoana. Nini maana ya malezi kwetu? What are we going to build together? This thing, je, kwenye maamuzi Je, maamuzi ambayo hatakuwa neno la Mungu, utakuwa tayari mimi nikikuhoji ukakubaliana na reason together? Will you be able? Those are the things that you consider before you get to marriage.
Okay.
Na kama hakukuwa na makubaliano, baba anatakiwa kuonyesha kama walioana watu, kwa mfano watu walioana na hakukuwa hayo makubaliano, baba anatakiwa ku reason out. Anatakiwa kucopycat neno la Mungu. Kama alikuwa na changamoto kwenye hilo eneo, analishughulikia hilo eneo katika neno la Mungu. Anahakikisha kwamba Christ ameumbika ndani yake. Lengo, kwa sababu Kristo akishaumbika ndani yake, ana project good example. Inaonekana. Kwa sababu utu wa ndani unatakiwa kuonekana kwa nje. Kwa malezi ni matokeo ya kila ambacho baba amekipata kwa Bwana. Ndio maana ni msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika nini?
Njia.
Katika njia ya Bwana. Kwa hiyo katika jamii zetu mtoto asipokuwa vyema kimalezi, mara nyingi tunakimbilia kumlaumu mama.
Okay.
But this is not okay. This is not the Bible.
Wow.
Kwa hiyo naomba niishie hapo kwa leo. Na
Tutaendelea kwa wakati mwingine.
Yeah.
Alright, mimi nikushukuru sana Pastor kwa revelation hizi. Najua kuna maeneo ambayo kweli umehit na yamezungumza kwa mtu ambaye anatusikiliza wakati kama huu.
Kabisa.
Nikuruhusu uombe kwa ajili ya mtu ambaye ametusikiliza kabla hatujafunga.
Na kabla sijaomba niseme jambo moja. Malezi kama nilivyoanza kusema ni neno la Mungu. Unalichukua neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu hakuna eneo ambalo limekuwa bias. Wewe uko kwenye ndoa, neno la Mungu limekuinstruct. Wewe hauko kwenye ndoa, neno la Mungu limekupa instructions. So zote haya tunalozungumza ni neno la Mungu, ni ukamilifu wa neno la Mungu. Kwa sehemu zingine neno la Mungu linasema kwamba ni shauri lote la Mungu. Paul anasema kwamba sikuacha kulileta shauri lote la Mungu. Shauri lote la Mungu maana yake the fullness of what Christ has done. Christ, revelation ya Kristo kuhusu wokovu inaathiri ndoa zetu, inaathiri familia zetu, inaathiri maeneo mengi ya kazi, kwenye kila nyanja za maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana tunawekaga basics ya kwanza kabisa. Do you understand what God has done? The love of God in us, how God has loved us, our life, how God has completely forgiven all our sins, past, present and future. Ukielewa hiyo kwamba God has all forgiven our sins, that is a basic hata kwenye ndoa, hata kwa mkeo unapoishi naye, you will know kwamba kama Mungu amenisamehe mimi dhambi zangu, who am I? Kwa mimi kutomsamehe mwenza wangu jambo alilonikosea? Nitakuwa yield katika kuitika kwenye maonyo. Nitasema kwamba I am not above the written word. Nitakuwa yule mtu ambaye naweza nika calm down na nikasikiliza, nikawa mtu fulani ambaye kama nitakuwa nimeprovide bad example, nitakuwa mtu ambaye ninaweza nikasema okay, katika hili nimekuwa bad example mke wangu. Katika hili nitakuwa nimekuwa bad example mwanangu. I admit kwamba mimi kwenye hili I promise to have to be a good father, a good mom. Kwa sababu broken homes, they are there, they are around.
Sure.
So simply because tu kwa akina baba hawajafika hatua wakaadmit. Na admit si kwa sababu nini, ni instruction katika neno la Mungu. Kwa hiyo iwe ni hiyo tatizo, nitaomba kwa ajili ya kipindi hiki na umesikiliza haya yamekusaidia. Just go and act.
Jesus.
Nenda ukafanye, nenda ukatendea kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya baba yule, mama yule, watoto wale, familia zile. Ninaomba kwamba Bwana uvuvio wa kweli ya neno lako ukatame katika mioyo ya watu hawa, mabadiliko chanya na mgeuko wa kiungu ukaonekane katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Na kwamba Bwana, kila aina ya uharibifu au kila pandikizo la uharibifu lililopandwa katika familia na katika njia zote za hawa ndugu, hata hawa wanaotaka kuingia katika hiyo hatua, Bwana, ninaomba ya kwamba Bwana msaada wako ukawatangulie katika mchakato mzima, kwa mamlaka ya jina la Bwana Yesu Kristo, na kwamba Bwana ustawi katika nafsi zao ukaonekane wazi, na kwamba Bwana wakawe mifano ambayo Bwana inaweza ikakuproject wewe katika sura kamili ya kwako, na kwamba pendo lako litaonekana na kuishia katika mioyo ya watu wengi.
Yes, Jesus. In the name of Jesus Christ. God, God, God. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh Lord. Oh Lord. Yes, Jesus.
Hivyo Bwana watakuwa kibali na mfano mzuri katika vizazi vingine. Naomba haya nikiamini kabisa ya kwamba Bwana tuna msaada wote wako, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen. Asante sana.
Shukuru sana.
Asante sana. Asante kwa wewe uliyetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia ambaye umejoin kabla tukiwa tumeshaendelea, na naamini content bado ipo, unaweza ukaanzia mwanzoni kabisa mpaka mwisho. Lakini kukumbushe tu kwamba baraka hizi zinaendelea kuwa shared. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu na endelea kushare content hizi na watu wengine, waalike waweze na wao kupata kile ambacho Mungu anatufunulia kila siku. Umebarikiwa sana. Wanapenda kusema excellence is our portion. Ufanisi katika kila tunalofanya ni sehemu ya maisha yetu. Mungu akubariki sana. Till next time, you're blessed.